Kwa mfano wa Mungu akaumba, ambao ni utu wa ndani wa mtu. Kwenye ulimwengu wa roho tunaumba. Ukija Mwanzo 2:7 anasema Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu. Maneno haya mawili ni tofauti, neno kuumba na neno kufanya. Kwa hiyo unapoomba unataka vile ambavyo tayari Mungu ameviumba kwenye ulimwengu wa roho vifanyike kwenye ulimwengu wa mwili. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 9, basi ninyi mkiwa katika kusali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Wapi? Hapa duniani. Kwa hiyo tayari mbinguni mapenzi yake yanatimizwa, ila sehemu pekee ambayo mapenzi yake hayajatimizwa ni duniani, na yanatimizwa na nani? Tangu